ربنا إنك أنت الوهاب.
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Mpendwa mtazamaji, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakukaribisha tena katika msururu wetu wa vipindi, kipindi kikiwa chini ya mada ya familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume, na mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tukiwa ni wageni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyeji wetu ni mwingi wa rehema, na katika mwezi huu rehema zake zimezidi, zimekuwa ni nyingi zaidi. Vitu, thawabu na zawadi anazotupa rahisi rahisi, na ametualika katika meza yake hii ya chakula tuchukue tunachokitaka. Tukahimizwa sana kuomba dua. Kwa hiyo ni lazima sisi tukumbuke sana kuomba dua, tuombeane katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hasa tukiwa katika nyakati hizi ngumu. Ni lazima turudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye pekee ndiye anayeweza kufanya nini? Kutuondolea yale magumu katika maisha yetu. Hii inanifikisha katika kisa fulani alichonipa shekhe fulani akizungumzia kuhusiana na dua. Anasema kuna mumin aliota kwamba yuko mbinguni, amefika mahali amekuta kuna watu wengi wanahesabu vitu. Akauliza ni kina nani hawa? Wameshika barua wanatumia, wanazifungua wakizisoma wakisajili mahali. Akauliza ni kina nani hawa na wanafanya nini? Akaambiwa hawa ni malaika. Anauliza hizi bahasha ni za nini? Akasema hizi ni dua zimetoka kwa waja wa Mwenyezi Mungu, wana maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mja anainua mkono wake, ni kama kunafika barua kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akafika katika chumba kingine akakutana na malaika wengine wamekaa wengi. Akauliza mnafanya nini? Wakasema sisi tunajibu dua. Kwa hiyo kunao wanaosoma zile dua kisha zinapelekwa katika sehemu nyingine, zile dua zinajibiwa, yani waja wanapewa haja zao zile walizokuwa wameomba. Lakini akafika katika chumba cha tatu, akaenda akapata pana mmoja tu amekaa pale, lakini hana shughuli, anasinzia. Akamuuliza wewe ni nani na kwa nini umekaa hivi hivi tu, umeshika tama, huna kazi? Akaambiwa mimi ni malaika ambaye ninathibitisha kwamba dua zimewafikia waja, kwamba maombi au majibu ya dua za waja zimewafikia waja. Yani wameshukuru Mwenyezi Mungu, wamemwambia Mwenyezi Mungu ile nilichokuomba umenipa, sasa nashukuru sana. Sasa sijapata, inakaa kama wiki mbili wiki tatu, mimi sijapata hata mmoja ambaye ameshukuru, sipati hata shukrani hata moja kwamba niweze kusajili nipeleke ripoti. Kwa hiyo unaniona hapa niko hapa sina kazi mimi, raha mstarehe. Kwa hiyo bwana akashtuka katika ndoto, akaamka, akawa ni ibra kwake kwamba tunafaa sisi tutakapokuwa tuna shida tukienda kwa Mwenyezi Mungu, shida yetu itakapokuwa imeondolewa na Mwenyezi Mungu, turudi katika sijda, tuinue mikono tena tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nilikuomba hiki na ukanijibu. Alhamdulillah ladhi yujibuni hina unadih. Katika dua uliftitah, Imam Az-Zaman anasema sifa njema ni za Mwenyezi Mungu yule ambaye kila ninapomuomba yeye huwa ananijibu. Wayasturu alayya kulla auratin wa ana asina. Hapa ni muhimu sana kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya kwamba anastiri kila aibu, pamoja na kwamba waja wake ni wenye kumwasi. Hii inaashiria rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia, hatumshukuru Allah, lakini kila tutakapomuomba yeye anakuja aturudishia dua zetu. Tusisahau kuombeana, kujiombea sisi wenyewe na nafsi zetu, na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuweza kujihusisha na ibada hii tukufu ambayo ni ibada ya dua. Mimi ninaitwa Hassan Roki, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye shekhe wetu Sheikh Rehani Yasin kama ilivyo ada na kawaida, ili tuweze kuendelea na mada yetu hii ya familia kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume. Usiende mbali.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuahidi, tutakuwa naye shekhe wetu akiendelea na maelezo katika kipindi hiki cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Sheikh Rehan, salamun alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Ahsantum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'in. Innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahumma salli ala
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki adhimu hii na kutukutanisha tukiwa salama na amani. Hivyo tu hatuna budi kusahau na kughafilika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Moja kwa moja mimi niende katika mada ambayo tutaijadili leo, ambayo tulisema kwamba tutaizungumzia kumuoa Muislam, kumuoa asiyekuwa Muislam.
Ndiyo. Asiyekuwa Muislamu.
Tulizungumza kwamba kwanza, nukta ambayo pengine sikuiashiria katika kipindi kilichopita, swala la binti wa Kiislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu sawa sawa,
Ndiyo. Ndiyo. Na asiyekuwa Muislamu ni mushrik au ni ahli alkitab
awe ni mushrik au ni ahli alkitab, hairuhusiwi kwa ittifaq ya ulama wote.
ya ulama.
Binti wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na asiyekuwa Muislamu. Hiyo masala nadhani imekwisha na hakuna tafsiri yoyote. Nadhani hiyo ni nukta ambayo pengine nilikuwa nimesahau kuiashiria katika kipindi kilichopita.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Nadhani tafsiri ipo katika nini? Katika kijana wa Kiislamu kumuoa asiyekuwa Muislamu, kumuoa binti asiyekuwa Muislamu.
Asiyekuwa binti asiyekuwa Muislamu
Katika binti asiyekuwa Muislamu, masala iko hivi kwamba kama atakuwa si katika wale watu min ahli alkitab, ambapo maarufu ni Wakristo na Mayahudi, lakini pia kuna wengine wanaongeza wengine ambao ni nini, aswaiba, Masabai. Wengine wanaongeza hao pia wanasema kwamba nao pia ni katika nini? Ni katika ahli alkitabu. Wengine wanaongeza pia hata Majusi. Almuhim, al-ittifaq ni Yahudi na Wakristo.
na Wakristo.
Hawa watu wawili je, kijana wa Kiislamu anaweza kawaoa? Haruhusiwi kuoa kwa Wakristo. Kuolewa hairuhusiwi.
Msichana hatuzungumzi kuhusu msichana hapa, ni ndoa ya mvulana wa Kiislamu anataka kuoa asiyekuwa Muislamu.
Msichana hatuzungumzi kuhusu msichana ya mvulana wa Kiislamu anataka kuwa asiokuwa Muislamu. Ahsantu. Kuhusiana na swala hili nadhani kuna nadharia mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu. Na taban hizi nadharia haziishii tu katika Mashia, pia hata wenzetu wa Ahli Sunna pia katika hili swala tutakuja kutaja nadharia kutoka kwa Al-Hanafia na Shafiia na Al-Malikia na Hanabila. Wanasemaje katika swala hili? Tukianza na madhhab yetu Madrasat Ahli al-Bait alayhim afdalu salatu wassalam, katika swala hili wanazungumza wakisema kwamba swala la kumuoa Mkristo au Myahudi kuna nadharia mbili.
Myahudi. Ndio.
Nadharia ya kwanza ni kwamba haturuhusiwi kuwaoa isipokuwa ni ndoa ya muda. Yaani daima Muislamu huruhusiwi kumuoa asiyekuwa Muislamu ambaye ni katika ahlul kitab, yani Mkristo tuseme kwa lugha ya nyumbani, kwa sababu ndio dini ambayo tunaishi nayo. Kwa maana kwamba Muislamu huruhusiwi kumuoa ndoa ya daima Mkristo.
Ya daima ndio, lakini ndoa ya mkataba
Lakini ndoa ya mkataba Muislamu unaweza kufanya nini? Yani si ndoa ya muda tunaruhusiwa kufanya nini?
ndio.
Kumuoa. Hiyo ni mashuhur katika madhhab ya Shia Imamia. Ama kuhusiana na aya inasema wa ta'amu alladhina, taban ilikuwa nikizungumzia aya, labda tuisome kuanzia mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akisema, akielezea al-yawma katika Suratul Maida aya ya 5, anasema al-yawma uhilla lakumut tayyibat, kwamba leo umehalalishiwa vile vitu vizuri.
Naam.
Lakini pia wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, chakula cha wale ambao waliopewa kitabu ambao tunakusudiwa Kristo na Mayahudi, anasema pia ni nini? Ni halali kwenu kukila. Taban hapa nisije nikaghafilika nukta.
Ndio.
Kama tunavyojua Mkristo haruhusiwi kuchinja kwa mujibu wetu sisi kama Waislamu, ni musallam.
Ndio. Musallam.
Sasa Mwenyezi Mungu amesema kwamba wa ta'amu alladhina utul kitab, yani chakula cha wale ambao waliopewa kitabu tunaruhusiwa kufanya nini? Kukila. Swali, Mkristo kaniletea chakula, kaniletea ugali na nyama mathalan, Naruhusiwa kula nyama au siruhusiwi kula nyama?
Tukizingatia labda tumejua kwamba nyama ameichinja yeye.
Ameichinja yeye. Ahsantum. Kwa kaidi hiyo, kama nitajua kwamba nyama hii hajainunua, kwa sababu kama inavyojulikana kwetu bucha wanachinja ni Waislamu.
Bucha wanaochinja wote ni ndio Waislamu. Nyama zinauzwa pale bucha ni zilizotoka kwenye vichinjio vya Waislamu.
Sasa kwenye nini vya Waislamu, katika mazingira kama ambapo najua qat'an kwamba kikawaida kwetu wanaochinja ni Waislamu, haina ishkali. Lakini kama itakuwa ni katika nchi ambazo hakuna tofauti, anaweza kachinja Mkristo, anaweza kachinja nini Muislamu, katika hili nyama tu siruhusiwi kula. Lakini wanazuoni wengine au mufasirina wengine wakasema neno taam, taam katika lugha ya Kiarabu, yani nyama haingii. Unaposema taam, lilipotumika neno taima linatumika kwa vyakula vingine visivyokuwa nyama isipokuwa laham.
Aha. Isipokuwa lahm.
Na Mwenyezi Mungu katumia nini? Katumia taam. Alipokuwa anatumia taam alikuwa na lengo la kuondoa nini? Nyama, kwa sababu nyama la budda an nuhriza, lazima tuwe na uhakika kwamba aliyechinja ni nani. Lakini pia kuna swala la vyombo vya Kristo, lazima tuwe tunajua kwamba ni misingi ya tahara, lakini pia tuwe na uhakika kwamba kama tunavyojua si Wakristo wote wanakula nguruwe.
Ndio. Kwa misingi ya tahara na nini, ndio. Ndio.
Kwa hivyo visiwa ni vile vyombo ambavyo vimetumika katika nini?
Ndio.
Katika ahsantu, mnyama mfu na vitu vingine kama hivyo.
Vimepika nguruwe, vimepika nyama mfu, ndio.
Tukiwa na uhakika tukajua kwamba Wakristo ambao tunaoishi nao ni Wakristo ambao hawapo katika mazingira haya, haina mushkili katika nini?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Katika vyakula vyao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema kwamba wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, chakula chao ni halali kwenu kukila na chakula chetu pia ni halali kwao kufanya nini?
Lahum.
Kukila. Lakini mahalu shahid anasema wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitab. Anasema kwamba kwa sababu anazungumzia uhalali, kwa hivyo wale wanawake ambao, yani wale wanawake ambao ni wema waliojihifadhi, wanawake wenu nyinyi Waislamu ni halali kwenu kuoa, lakini pia na wale wanawake wa Kristo au Mayahudi ambao wamejistiri, ambao ni wema, muhsanati, wamejihifadhi, pia nyinyi pia ni halali kufanya nini?
Ndio. Muhsanat.
Kuoa. Kwa hivyo aya inazungumzia kufanya nini? Kuoa. Sasa katika hii nukta ya kuoa, sisi madhhabu Ahlul Bait aya hii wakaifasiri kwa maana ya nini? Ni kwa maana ya kuwaoa ndoa ya muda.
Ndoa ya muda.
Lakini Al-Allama Tabarasi katika tafsiri yake akasema aslan hii aya ajnabiyyu anil maqam, aslan aya haipo katika kuzungumzia nini katika kipengele hichi, walmuhsanatu min alladhina utul kitab hillun lakum. Taban kwa sababu aya inasema kwamba uhilla lakum, kwa hivyo uhilla lakum aidan muhsanatu min alladhina utul kitab, kwamba ni halali kwenu pia wale wanawake ambao wamefanya nini, wamejihifadhi, ambao ni wa Kristo au Mayahudi.
Utul kitab. Wamejihifadhi, wamejistiri.
Al-Allama Tabarasi anasema kwamba kilichokuwa kinakusudiwa hapa ni wale wanawake ambao waliokuwa wamesilimu. Kwa nini aya hii ilishuka? Anasema kwamba sababu ya kushuka aya hii ilikuwa ni kwamba baadhi ya wanawake ambao waliokuwa Mayahudi au Wakristo baada ya kuwa wamesilimu wakaingia katika Uislamu, baadhi ya Waislamu kanu yataharajuna fi nikahihinna. Kuna baadhi ya Waislamu walikuwa wakihofia na wakihisi hali fulani ya kuto, yani kuwaoa mtu alikuwa Mkristo, sasa inakuwaje mimi Muislamu ni muoe? Kwa hivyo aya ndio ikaja kuwaambia kwamba hakuna shida maadamu alishakuwa nani? Alishakuwa Muislamu, huyo ni halali kwako kumwoa. Kwa hivyo Al-Allama Tabarasi anasema kwamba muradi wa aya hii ni wale wanawake ambao waliofanya nini? Waliosilimu, na ilikuwa ikiwakusudia wale Waislamu ambao walikuwa wakihisi kero fulani kuwaoa wanawake ambao wameingia katika nini? Katika Uislamu. Kwa hivyo anasema kwamba aya hii aslani haipo katika masala ambayo sisi tunafanya nini? Tunaizungumza. Almuhim, nadharia ya kwanza katika swala hili ni kwamba haturuhusiwi kuwaoa wanawake wasiokuwa Waislamu, yani ahlul kitab, isipokuwa ndoa ya nini? Ndoa ya muda tunaruhusiwa kuwaoa.
Yeah.
Hii ni nadharia na ndiyo mashuhur katika ulimwengu wa madhhabu at-tashayyu.
Kuoa, naam. Mashhur.
Ama wanazuoni wetu, wanazuoni wa madhhabu ash-Shafi'iyya, yani Masuni, wanasemaje kuhusu swala hili? Masuni kwa mfano kama vile Al-Hanabila na wakina Al-Imam Ash-Shafi'i na Imamu al-Malik, Imamu Shafi'i wanasema swala hilo ni makruh, lakini si maana kwamba ni haramu, yani sio haramu, isipokuwa yukrahu dhalik.
Mm. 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 Yaani mvulana wa Kiislamu akitaka kuoa
Taban wanazungumza ni daima, sio ndoa ya muda, kwa sababu hawana ndoa, ahsantum, hawana ndoa ya muda.
ndio nasema yani kwa sababu hawana nani, hawana ndoa ndio.
Naam,
Kwa mvulana wa Kiislamu anapotaka kuoa mwanamke wa Mkristo ama Myahudi si haramu kwao, bali ni makruh tu, yani bora akijiepusha
ni karaha kwa, yani akijiepusha ni bora, lakini haina maana kwamba hawezi kumuoa, la, anaweza akamuoa, inaruhusiwa amuoe, lakini ala alkarahia, yani kwa karaha. Hii nadhani hii ndio nadharia ya wenzetu ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo nadharia zipo mbili. Nadharia ya kwanza ni inda ahli madrasati ahli albayt, kwamba mashuhur na ilivyo mashuhur sawa sawa kudama na muasirin ni kwamba swala la kumwoa mwanamke ambaye ni Mkristo inaruhusiwa kwa ndoa ya muda na wala sio kwa ndoa ya nini, ya daima.
ya daima.
Ama kwa wenzetu ahli sunnati wal jamaa wanasema pia inaruhusiwa lakini kwa karaha, taban kwa ndoa ya daima na wala sio ya muda. Hiyo ni kwa upande wa wenzetu ahli sunna. Nadhani katika upande huu wa ahlul kitab nadhani litakuwa limekuwa wazi. Nadhani kuna aya zimetolewa katika upande katika pande zote mbili. Moja wametamasika na ile aya ambayo tumeitaja. Ahli sunna wamesema kwamba aya inazungumzia kwamba nini? Ni ruhusa kuwaoa. Kwa hivyo kama ni ruhusa kuwaoa, aya haijazungumzia kwamba ni muda au ni daima. Lakini sisi tunasema kwamba kwa kaidi idha ataitumuhunna ujurahun, kwa kaidi hii tunafahamu kwamba kinachokusudiwa ni ndoa ya muda na wala sio ndoa ya daima.
Ndio. Mm.
Masala nyingine ambayo tunatakiwa kuijadili katika swala hili ni masala ya wanandoa mmoja au wote kubadili.
Mm. Naam.
Taban mmoja kubadili dini.
Ndio.
Mfano, Inshallah.
Tuijadili baada ya mapumziko kidogo inshallah. Naam, mpendwa mtazamaji, tunarudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki. Sheikh Rehani, tunaangalia wanandoa mmoja wa kubadilisha dini.
Naam. Wameoana wakiwa Waislamu, lakini baadaye mmoja akabadilisha dini. Mwanamke au mwanamume amebadilisha dini.
Ndio.
Hukumu yake inakuwaje? Aslan ndoa hiyo ipo au ama haipo?
Ama haipo
Inaendelea kubaki kuwa ni ndoa au haiendelee kubaki kuwa ni ndoa?
kuwa ndoa
Kama tunavyojua, kwanza Uislamu unakubali wale wasiokuwa Waislamu walioingia katika Uislamu wakiwa wameshaoana, unakiri ndoa yao, lakini kwa sharti kwamba kama ndoa yao itakuwa imefuata misingi yao ambao ya ile dini waliokuwa nayo kabla ya Uislamu.
kwa sharti ya ile dini waliokuwa nayo kabla ya Uislamu.
Yaani kwa mfano Mkristo Wana mfumo wao wa kufunga ndoa, wanakwenda kanisani, wanafunga ndoa. Kwa hivyo ile ndoa ambayo imefuata misingi ya dini yao, wanapoingia katika Uislamu hakuna haja tena ya kufunga ndoa, ile ndoa inakuwa ni sahihi. Lakini wale ambao walikuwa wanaishi kama unavyojua watu wa Kristo, kuna wengine wanaishi bila kufunga ndoa, wakija katika Uislamu inabidi pia wafanye nini? Wafunge ndoa upya.
Tunapozungumza kuhusu dini tumeifunga katika Uislamu, Uyahudi na Ukristo, ama mpaka nyingine zile za kitamaduni kuna watu naam,
Hata dini zingine, maadamu imefuata msingi wa ile dini, wa zile mila zao, maadamu imefuata msingi, sababu hata kila mila nao pia wana mfumo wao wa nini, yani wanajua kabisa huyu katika maisha yake ya mwenzake wamefuata mfumo wao, hawajafuata mfumo wao.
misingi wa zile mila zao, ndio. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Lakini kama atakuwa hajafuata ule mfumo ambao waliojiwekea, taban ile ambayo kwao inahesabika kuwa ndio rasmi.
Mm. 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 Lakini samahani kidogo hapa. Sasa kuna hii hali ya kwamba mimi ni Muislamu kwa mfano, lakini nimeenda nimeoa kwa taratibu za mila za Kiduruma, ndoa yangu mimi inaruhusiwa?
Naam. Hapana.
Inakubalika?
Hapana.
Haihesabiki kwamba ile ni ndoa?
Hapana. Yaani tunasema maadamu wewe ni Muislamu lazima ufuate taratibu za Kiislamu.
Maadamu mimi ni Muislamu ni lazima ni
Yaani tunapozungumzia ndoa ya mila ni kwa wale wana mila. Yaani fulani hajaingia katika Uislamu. Yaani tunazungumzia baada ya kuwa ameingia katika Uislamu. Sasa wewe uko katika Uislamu huwezi kufunga ndoa ya mila. Inabidi ufuate ndoa ya nini? Ya Uislamu. Ama wale ambao wamefunga kwa ndoa ya desturi zao wameingia katika Uislamu.
Ya desturi zao. Kisha wakaja katika Uislamu, ndoa zile ni maadamu
Ile sasa swali inakuja kwamba wanarudia tena ndoa ile ya Uislamu inayokubali. Ni kwamba ndoa ile ya Uislamu unafanya nini?
Unakubali mujibu wa sheria zao zile, ndio, ndio.
Maadamu imekwenda kwa mujibu wa nini? Wa taratibu zao. Naam. Hiyo ni nukta ya kwanza. Ama tukirudi kwamba mtu amefunga ndoa, wote ni Waislamu, lakini baadaye mmoja katika yao akaritadi. Mmoja kati yao madha akaritadi, akasema kwamba mimi kuanzia leo sio Muislamu, na mwenzake akabaki kuwa ni nani?
Sio Muislamu.
Ni Muislamu. Hapa hukumu yake inakuwaje katika nini? Katika Uislamu. Yule ambaye ameritadi kama atakuwa ni mwanamume, kwa vyovyote vile atabaki nani? Yaani mwanamume amesema kwamba mimi kuanzia leo sio Muislamu. Kwa hivyo akawa amebaki katika Uislamu ni nani? Ni mwanamke.
Ndio.
Hapa hukumu yake inakuwaje? Anasema hukumu ya mtu na ndoa hiyo inabidi mwanamke asubirie kile kipindi cha nini?
Cha eda ya talaka.
Cha eda ya talaka.
Naam.
Ahsantum. Yaani kwamba mwanaume amesema kwamba mimi kuanzia leo sio nani?
Mimi si Muislamu.
Si Muislamu. Kwa hivyo sasa mwanamke yule inabidi ajue kwamba iddatu talaq ni nini? Thalathat quru, haidhi tatu.
Hedhi tatu.
Akae katika hichi kipindi akisubiria, kama mwanaume atarudi basi ndoa yao itafanya nini?
Itaendelea.
Itaendelea. Lakini kama mwanamume hatarudi, ataendelea kubaki na Ukristo wake, basi wanasema kwamba mwanamke yule atabidi aongezee ile nini wanaita iddatul wafat, miezi 4.
Miezi 4. Sasa anatoka nyumbani kwa mume, anaenda miezi 4 na siku 10, kisha baadaye ndio.
Anaendelea iddatul wafat. Asante. Baada ya hapo hakuna tena ndoa.
Ambao baada ya hapa sasa huyo mume hana mambo ya sijui akirudi katika Uislamu ana ruhusa kumrudia mke ama ni vipi?
Sasa hapo sasa inakuja zile hukumu za baada talaq. Kama tunavyojua ile katika talaq kuna unamrejea mwanamke ndani ya eda au nje ya eda.
Aha, baada talaq.
Kama itakuwa nje ya eda kuna taratibu ambazo
Ambao zile hukumu zile zilikuwa haziko katika hiki kipindi cha yeye kuangalia eda hii ya talaka ya asante.
naam. Kwa hivyo ambapo kama itakuwa amesha nini, hakuna ile kusema kwamba sasa nimerudi katika Uislamu njoo mke wangu, kwa sababu yule tena sio nani, sio mke wake, inabidi taratibu zingine ziweze kufanya nini, kufuata.
Asante. Basi njoo, si mume. Sahihi, sahihi.
Nadhani hiyo inakuwa ni kwa upande wa Muislamu, yani upande wa mwanamume kama atakuwa nini, atakuwa ameritadi. Ama itakuwa ameritadi ni nani? Ni mwanamke. Mwanamke ndio karitadi, lakini mwanaume bado ni nani?
Bado Muislamu.
Bado ni Muislamu. Naye hukumu yake inakuwaje? Anasema idha irtaddat zawja, kuna irtidad an milla au an fitra. Yani kuna huyu ambaye ni irtadi, ima alikuwa asili yake ni Muislamu akawa amefanya nini? Ameritadi.
Ndio.
Au la, alikuwa si Muislamu akaingia katika Uislamu, sasa amerudi kwenye dini yake ya nini? Ya asili ambao ni nini? Almilla. Anasema kwamba kama kuritadi kwake kutakuwa kabla, yani kwa mfano tunachukulia faradhi kwamba walioana, lakini kama tunavyojua kuna wakati mtu mnaweza mkaoana lakini ikatokea bahati mbaya talaka, au kabla ya kufanya nini, ya kufanya tendo la ndoa. So anasema kwamba kama itakuwa mathalan ndio kwanza wameoana hawajafanya tendo la ndoa, mwanaume akasema mimi ni nani?
Mimi sio mwanamke akasema kwamba mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo.
Ndio.
Wanasema hapo moja kwa moja ndoa inakuwa hakuna.
Mm.
Yaani tu kutoka katika Uislamu hakuna.
Ndio.
Kama itakuwa hawakuwa hawajafanya tendo la ndoa, ndoa inakuwa hakuna.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kama itakuwa baada ya tendo la ndoa, ambao ndio kikawaida mara nyingi inaweza ikatokea hivyo, lakini akawa ni mwanamke ambaye tayari ana ile ada, tunasema hizi faradhia nashindwa kuzitaja kwa sababu kikawaida nyumbani hazipo, yaani mtoto mdogo mathalan.
Baada ya tendo la ndoa. Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini anasema kwamba kama atakuwa katika umri wa nini, wa hedhi. Kikawaida mwanamke ambaye anaolewa ni mwanamke ambaye anakuwa na hii ni faradhia kwa ile zama ambazo alikuwa anaozesha hata watoto wadogo, lakini kwa sasa hivi nasema haina nafasi. Lakini kama atakuwa ni kikawaida ni mwanamke ambaye ameolewa, ni mtu mzima, anasema kwamba itabidi akae iddatu talaq. Yule mwanamke kama vile vile tulivyosema kwa mwanaume, inabidi yeye mwanamke sasa waanze kuhesabu muda wa nini, muda wa talaka. Kama akirudi katika Uislamu katika kipindi kile, basi itakuwa ni nini? Itakuwa ni mwanamke. Lakini kama ataendelea mpaka ule muda utaisha, basi ndoa itakuwa tena imefanya nini? Itakuwa tena haipo. Kwa hivyo kwa upande wa mwanamume na kwa upande wa mwanamke, hukumu ni kwamba iwapo mmoja atafanya nini, ataritadi, basi kinachoangaliwa ni ule fatra ya nini, ya eda. Iwapo itaisha bila yule mwanamume kurudi au mwanamke kurudi, basi pale hakuna nini, hakuna ndoa, na wanakuwa wameishia hapo.
Nasema hii inakuwa wakati mume ndiye aliyeritadi, mwanamke anakuwa anaangalia vipindi viwili. Kwanza ndani ya ndoa akiwa na yule mwanamume anampa nafasi ya miezi ya hedhi tatu kama anakaa eda yani ya mtu aliyetalikiwa.
Naam, sahihi.
Kisha baada ya kuisha kipindi hiki, ikiwa mume hajarudi, anakaa eda ya mke aliyefiwa, yani miezi 4 na siku 10.
Naam,
Ambayo hii kwa mume ambaye mkewe ndiye aliyeritadi, yeye ni
haipo, hapana. Kwa mume inakuwa ni iddatu talaq, ambayo tunasema kwamba iddatu talaq ni thalathu quru, ambao ni zile nini, wanaita tohara tatu au hedhi tatu.
peke yake. Mm. Mm. Mm.
Almuhimu kwamba zile hedhi tatu na taban zina tafsiri yake, kwamba tunapozungumza hedhi tatu zinakuwaje, yani ni miezi mitatu au inaweza ikawa chini ya miezi mitatu, na hii inategemeana kwa sababu kama tunavyojua wanawake, kuna mwanamke mwingine ambaye kwa mwezi mmoja anakuwa anaona mara kadhaa hedhi.
Ndio. Mm. Ndio. Miezi mitatu au ni chini. Mm. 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 Anaona mara kadhaa. Ndio.
Huyu naye inakuwaje? Naye pia kuna tafsiri katika nini, katika kitabu At-Talaq.
Mm. Na ndio. Ndio.
Ndio maana akasema thalathatu quru, hawakusema thalathat ashhur, tofauti na iddatul wafat.
Quru. Mm. Mm. Ndio.
Tofauti na iddatul wafat amesema kwamba arba'at, amesema miezi minne na siku 10, lakini huku hakutaja miezi mitatu, ametaja quru kwa sababu wanawake wanatofautiana.
Wafata. Mm. Na siku 10. Mm. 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 Ndio.
Nadhani falsafa kubwa ilikuwa
Na hiyo ndio katika dika ya lugha ya Qur'ani, yani haiachi kitu hivi hivi.
ya lugha ya Qur'ani. Ahsantum. Asante. Ili usije kwamba ukisema miezi mitatu hobu kuna mwanamke ambaye kwa ingekuja ishkali ile mara mbili kwa mwezi.
Ndio. Ingekuja ishkali hiyo. Kuna mwanamke ambaye anaona hedhi mara mbili kwa mwezi.
Kwa hivyo kama lengo ni hedhi, kuna mwingine anaona mara mbili, kwa nini miezi mitatu yote?
Mm, ndio, ndio. Mm.
Na ndio maana ikaweka ile nini, ile quru, yani tohara tatu ndio inabidi ziangaliwe.
Mm. Mm. Tahara tatu. Ameona hedhi ametahirika, ameona tena ametahirika, ameona ametahirika, yuko huru akaenda zake.
Ametahirika moja, ametahirika moja tena ametahirika, hiyo inakuwa nini? Inakuwa ndio. Sasa mwanaume katika kipindi hicho hakuna mabadiliko yoyote, basi inakuwa ndio mwisho na ndoa inakuwa imeishia hapo, yani inakuwa ndio fi amanillah.
Ni eda imeisha. Mm. Mm.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni kwa upande wa nini? Ni kwa upande wa hawa watu ambao wana nini, wanaritaji. Lakini pia tukijaribu kuangalia katika Uislamu, Uislamu ili watu wasije katuelewa tofauti.
Mm.
Uislamu si kwamba unakataa dini zingine, na ndio maana masala hizi tunazijadili katika nini, katika Uislamu.
Ndio. Mm.
Haina maana kwamba kwa kuwa Uislamu umesema kwamba uruhusiwi kumuoa nani, Mkristo, kwamba Uislamu unakataa dini zingine.
Mm. Mm. Ndio.
Dini zingine zipo na al-adyanu samawiyya, tunatofautiana katika baadhi tafasil, na ndio maana Qur'ani ikasema kwamba taalau ila kalimatin sawa bainana wa bainakum.
Zipo. Ndio. Ndio katika baadhi ya Mm. Mm. Mm.
Kalimatu sawa ni ipi?
Mm.
Alla nushrik, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bil. Mm.
Hii ndio neno ambalo tunashirikiana sisi na nini na wao, isipokuwa ndio kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yametokea katika dini, katika lile, lakini hili halina maana kwamba tusiishi kwa amani baina yetu.
Mm. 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 Ndio.
Lakini moja katika mambo ambayo yanakuwa na lengo katika hili kwamba ile kuoana katika dini ni ile kutengeneza mazingira ya nini, ya kuhakikisha kwamba wanandoa wanaishi katika mazingira ya aina moja katika muoano wa kindoa na ile hali ya nini.
Mm. Mm. Mamoja, yani ya Mm.
Lakini pia moja katika nini, katika kwa nini tumesema kwamba mwanamke aslani haruhusiwi kuolewa na asiyekuwa, kwa sababu kikawaida wanawake wengi wanakuwa wanaathirika na nini, na waume zao.
Mm. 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 Ndio, na mume ndio.
Sasa ile yuko chini ya mmeo.
Yuko chini ya mumewe aslan. Mm.
Kwa hivyo kama tunavyoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu hakuwekea njia nini, hakuweka njia kwa makafiri, yani hakuweka njia makafiri juu ya Waislamu.
Mm. Ndio.
Yani mkafiri hawezi kuwa Hawezi kummiliki nani?
Ndio. Mwesi.
Hawezi kummiliki Muislamu. Kwa sababu kama hiyo mwanamke hawezi kwenda kuwa chini ya asiyekuwa nani?
Mm.
Ya asiyekuwa. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba ulaika yad'una ila an-nar. Au kuna hadithi ya Mtume anasema kwamba fa abawahu yuhawidanihi au yunassirani.
Mm. Yasarani.
Kwa hivyo ili kuepusha watoto wasije kaingia katika mazingira ya nini?
Mm.
Ya kwenda katika dini nyingine, lakini mtoto mwanamke asije kaathirika na dini nyingine.
Mm. Mm.
Ndio maana ikawa anaweka mazingira kama haya na kuweza kumhifadhi.
Mm. Na ukiangalia nafikiri Uislamu unajaribu kumlinda mwanamke kwa sababu sheria ambazo Uislamu umeziweka katika kulinda haki za mwanamke haziko katika dini nyingine.
Ahsantum.
Kwa hiyo kuhofia kwamba huyu mwanamke asiende akaumizwa, kwamba ni kinyume kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, lakini ukiingia kwenye dika unaangalia ni
Ingawaje wanadhani kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, lakini sio hivyo. Hakuna dini ambayo imemtetea mwanamke kama Uislamu.
na hili swala hili Shekhe, nafikiri bila kuwa na nia kwamba tuonekane kwa tuna udini, lakini swala hili la kwamba mwanamke asiolewe, mwanamke wa Kiislamu asiolewe na asiyekuwa Muislamu, nafikiri katika kanisa ni jambo ambalo liko la kawaida sana, kwamba leo kanisa hili pamoja na kwamba katika dini moja, lakini kanisa hili binti hawezi akaolewa na kijana au na mvulana wa kanisa lile jingine, bali inaenda zaidi, si binti tu.
Sahihi. Wanazuia kwenda kanisa na kanisa lingine. Naam.
Sisi tumekataza binti peke yake, Uislamu umejaribu kumlinda binti, lakini huko kijana hata wa kiume katika kanisa hili hawezi akaenda akachukua kijana wa kike katika kanisa lile jingine.
Naam. Ahsantum. Kwa hivyo ni swala la kawaida, yani ni swala ambalo
Misingi ni ipi? Ni kwamba ili kujaribu kuhifadhi hiyo nidhamu ya nani, ndio.
kuhifadhi hilo nidhamu ya nini. Kwa hivyo nadhani kwamba si kwamba wasije wakatuona vibaya, wakatuhesabu vibaya kwamba sisi tuna udini, tunapiga vita dini nyingine.
Ndio, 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 ndio.
Aslan sisi Uislamu ni dini yenye amani, ndio maana ukaitwa al-Islam. Al-Islamu yani as-salam.
Ndio.
Kwa hivyo Uislamu ni dini ya amani na wala upigi vita dini zingine, bali unawataka watu waishi kwa nini? Kwa amani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi na Mayahudi na Wakristo Madina bila kuwa na vita yoyote, na waliishi kwa mkataba maalum kwa kulindana kwamba Uislamu ukipigwa vita Wakristo watetee Waislamu, na Wakristo wakipigwa vita Waislamu wafanye nini?
Ndio. Sahihi. Waje wawatetee.
Waje watetee Waislamu. Hivi ndivyo ambavyo Waislamu na ndivyo ambavyo Mtume alivyoishi na wasiokuwa Waislamu.
Naam. Ndio. Naam. Muda umetuishia kwa bahati mbaya.
Naam.
Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tumefika tamati mwa kipindi chetu hiki. Tukusihi uendelee kututegea, utufuatilie mpaka mwisho mwa msururu wa vipindi vyetu hivi. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Rehani Yasin. Hadi wakati mwingine tena, kutoka kwetu, fi amanillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.